Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea kukumbushana kuhusu faida zinazopatikana katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ikiwa ni sehemu ya 9, tutakumbushana kuhusu jambo moja muhimu sana, jambo ambalo kila Muislamu, kila mfungaji anatakiwa alijue na alipe uzito muhimu sana katika jambo hili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, man kama Ramadhan, yule atakayesimama kwa ajili ya kuswali katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, imanan wahtisaba, akiwa na imani na matarajio ya kwamba malipo yangu nitayapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khufira lahu ma taqaddama min dhambi, mtu huyu atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kulitilia nguvu jambo hili akasema, man kama ma'al imami, yule atakayesimama kwa ajili ya kuswali pamoja na imamu, hata yansarifa, mpaka ikafika mwisho wa ile swala akiwa pamoja na imamu, kutiba lahu qiyamu llaili, mtu huyo ataandikiwa kwamba ameswali usiku mzima. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza ni muhimu sana katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani Muislamu kuhakikisha ya kwamba hakosi kuswali swala ya usiku, kwa sababu swala ya tarawehi inapatikana katika Ramadhani peke yake. Lakini hata kama huswali tarawehi, inuka usiku basi swali tahajjudi, swali qiyamul layl. Lakini ni muhimu sana mtu kuhakikisha ya kwamba haimpiti siku moja ya Ramadhani bila ya kuwa yeye ameswali katika swala za usiku. Hii itakufanya wewe iwe ni sababu ya kusamehewa makosa yako yaliyotangulia. Lakini kwa wale wanaokwenda msikitini wakaswali kwa jamaa, ikiwa wewe ni mwenye kuswali rakaa 8 na umekwenda katika msikiti unaoswali rakaa 20, hakikisha umeswali pamoja na wao. Kitendo cha wewe kumkata imamu, utapata fadhila za kuswali tarawih, lakini utakosa fadhila za kuswali swala ya usiku kucha. Mtu mwenye kuswali pamoja na imamu mpaka mwisho analipwa sawa na mtu aliyeswali usiku kucha. Ikiwa huwezi kuswali rakaa 20, basi katafute msikiti wenye kuswali rakaa 8 uswali nao, usiingie kwenye kuswali rakaa 20 kisha ukaikata swala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kusimama usiku, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie iwe sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.